Face them. And I want to tell the young people of our nation, we will not let you down, guys. We will stand with you and we will overcome. Mimi nataka niseme hivi. Hapa mahali tuko, wenzetu ambao tunashindana na wao, wakati wanasema wanataka kupanga mambo yao, mimi nataka niwaambie Wakenya. Nataka niwaambie Wakenya, kuna wengine watu ambao wanafikiria taifa hii ni taifa lao na sisi wengine ni wageni, ni maskwota. Mimi nataka niseme hivi, we are going to change this nation. Hii nchi safari hii, mwaka huu, katika uchaguzi ambao unakuja, ndio tutaondoa kiburi ya watu wachache, tutaondoa madharau ya watu wachache, na tutatengeneza Kenya ya Wakenya wote. Hawa watu ambao wametuzoea wanafikiria ya kwamba watatuchagulia nani atakuwa kiongozi wa Kenya. Watu wachache, kwa sababu wameteka nyara taifa letu la Kenya, eti wanatuambia ati ni wao watakaoamua ati nani kiongozi wa Kenya. And through blackmail, intimidation, threats, arrests, they want to shape the destiny of our nation. We want to tell them, you can arrest as many of us as you want. You can threaten as many of us as you want. You can intimidate as many of us as you want. But this year, in these elections, we are going to put to a stop threats, blackmail, intimidation, and have a nation, a free Kenya, where every citizen has the power to decide of their destiny. Nyinyi mnanielewa? Ati hawa watu ambao wametuzoea wanataka kutuamulia nani kiongozi wa Kenya, alafu wamemwambia huyo kibaraka wao ati akuje abadilishe katiba, ati atengeneze rais bepari, rais mfalme, ati watengeneze rais mwenye ako na uwezo wa kucontrol bunge akitumia appointments, mwenye anaweza kucontrol judiciary akitumia ombudsman, ati anaweza kucontrol executive kwa sababu ni mamlaka yake. Mimi nawauliza Wakenya, sisi tunataka rais mfalme ama tunataka rais bepari ama tunataka rais mfanyikazi? Mnataka rais bepari ama mfanyikazi? I want to tell our friends, there is a shortage of fools in Kenya. In fact, there are no fools anymore in Kenya. You cannot lie to the nation that in BBI you want there was anything for ordinary citizens. You wanted to change the constitution so that you can create an imperial president that controls the executive, controls the judiciary using the ombudsman, and controls the legislature using cabinet appointments in the legislature. Kenya is beyond an imperial president. Kenyans want a president who is accountable and a president who will work for the people of Kenya. We do not need a president to be worshipped, and we do not need a president for Kenyans to kneel before him or her. If you tell us that you wanted anything good for the people, you keep telling us that you wanted more representation. I am telling the nation, we will achieve representation. It is in our plan to make sure that there is equitable representation. It doesn't need the change of the constitution. The constitution itself provides for how to create equitable representation. We don't need to change the constitution to empower our county governments with more resources. We can do so Under the current constitution. Please explain to us, when the constitution says not less than 15%, what does it mean to you who are telling us that you need to put it 35%? You can do 35%, you can do 60%, you can do 100% under the current constitution. Wacheni utapeli, semeni ukweli. What is your real mission in this change of the Ndio mimi nasimama hapa kuwaambia kwamba hatuwezi kukubali watu wachache kwa sababu ya uwezo walio nayo ama mamlaka walio nayo ama pesa walizo nazo eti watuamulie ati Kenya itaongozwa na nani. Hiyo hatuwezi. Namba ya pili, hatuwezi kukubali mubadilishe katiba eti mtupatie rais bepari. We want a president that is accountable like the one in the current constitution. Na namba 3, mimi nataka niwaambie hawa ndugu zetu ya kwamba hatuwezi kukubali muendelee na vile mambo imeendelea Kenya hii. Hatuwezi kukubali mfumo wa uchumi ambayo inatajirisha watu wachache na kuwagandamisha mamilioni ya Wakenya. And that is why mimi nasimama hapa mbele yenu kuwaambia hivi, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, ndugu zangu watu wa Kenya, mwaka huu tunaweka pesa bilioni 100 ku leverage another 1 trillion shillings ili tuweze kupanga na kutekeleza ajira ya hawa vijana wetu hawa wa Kenya. Hawa vijana milioni 4 katika taifa letu la Kenya ambao wamemaliza shule, wako na certificate, diploma na degree, na wengi wao wako manyumbani wanahangaika. Mimi nataka niwaambie the young people of our nation, this year, God willing, we are going to put 100 billion Kenya shillings and leverage a trillion shillings from partners and friends so that we can invest in housing, agro-processing, value addition, manufacturing, so that we can create jobs for our ordinary people. I want to tell you, our competitors are saying these young people are only good for handouts. I want to tell them, shame on you. These people, these young people, the talented young people of our nation, young people of our nation, these people with skills and competence, they don't deserve handouts. Handouts to them is an insult. These people are looking for job opportunities, and the UDA government is well in the ready to ensure that we create to have 100 billion shillings to work on our housing, addition on our manufacturing, so that we can give decent jobs to the young people of our nation. Jambo la pili, tunasema kazi ni kazi. Tunasema nini? Tunasema nini? 80% ya Wakenya wote wanaofanya biashara wanafanya biashara sekta wafanyabiashara wa chini, hawa ambao wanadharauliwa, ama hawapigwi na jua, wanapigwa na mvua, kama hawapigwi kama Shylock, kama sio Shylock, tunawe ati William Ruto.
Ya mama mboga, ati sijui milioni 2 kwa kikundi wa vijana wa bodaboda. Ni kweli